Ni hafla iliyohudhuriwa na wakulima wa kahawa na wakurugenzi wa vyama vya ushirika kutoka eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Viongozi hao pia wameonekana kupinga vikali mfumo mpya wa ulipaji fedha kupitia benki almaarufu DSS, wakisema ni njia mojawapo ya kuwanyanyasa wakulima. Aidha, wameorodhesha baadhi ya sababu zinazowafanya kuupinga, ambapo wamesema kuwa iwapo mfumo huo utafanyiwa marekebisho, basi watakuwa tayari kufuata.
Leo hii tunakataa kabisa mfumo mpya ambao Cooperative Bank iliweza kuleta forms ndani ya society to sign juu ya DSS. Hatuchakuwa tayari na huo mfumo, maana unataka uingilie hata data kamili ya mkulima. Kwanza tuliona kasoro nyingi sana zikiwa zinaonekana kwa huo mfumo. Mfano, tungepata malipo ambayo si malipo ya chama, ikiwa malipo ya mahali pengine imewekwa mahali pale. Mwisho hata bila kuambiwa pia utapata imetolewa. Huo mfumo urekebishwe, ndipo utakuwa mwafaka ama mzuri kwa ajili ya societies.
Wakizungumza kwenye kiwanda cha kahawa cha Melcom, wamesema kuwa kwa muda mrefu wakulima wa kahawa wamekuwa wakipoteza zao hilo mikononi mwa wanunuzi kutoka taifa la Uganda, huku wakiwanyoshea kidole cha lawama wakulima wa kibinafsi kwa kueneza hulka hiyo. Sasa wanaiomba serikali kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa hayo hayaendelezwi.
Zamani ng'ombe ndio ilikuwa inaibwa, kahawa ilikuwa hatuna shida naye, lakini kwa sasa imekuwa ngumu kwa sababu katika nchi yetu ya jirani imekuwa leeway kupata kahawa zetu, na wananunua kahawa zetu ambaye ijapitia process, na wanajifanya wananunua kwa bei nzuri, na ukiangalia vizuri wananyanyasa wakulima zetu. Kwa hivyo sisi kama societies ambayo tumeungana pamoja, tunasihi serikali ya Kenya waangalie mipaka zetu na wachunge kahawa zetu ili watu ya Uganda wasipate kahawa zetu. Tunauliza wale private planters kwa sababu wameignite wizi, imekuwa rahisi hawa but walipeana permit kwa njia ambayo si nzuri. Tunauliza county government wafanye revetting kwa hizo private planters ili ijulikane kazi zao ni gani, kwa sababu tumegundua kwamba kahawa zetu zinapitia private planters. So we are requesting the county government wa revoke na wafanye vetting upya kwa private planters, hizi kahawa zetu zipate nafuu.
Hafla hiyo ikinuia kuzungumzia baadhi ya hatua za kuhakikisha kuwa ukulima wa kahawa unaboreshwa. Pia wakulima wamehimizwa kuhifadhi data za wakulima kupitia mfumo wa kidijitali ili kuhakikisha kuwa wakulima wanapata malipo bora na yanayostahili.
Very important for the data of the farmer to be captured, and when that data is captured, then they have a bargaining right with the financier for loans or anything that they have, because people who are salaried generally, they will just take their pay slip. But a farmer has a lot of produce, and we have not been able to capture that in the past for them to go and bargain for a good rate. So when we digitize, we're actually giving power to the farmer to be able to go and negotiate with these financiers.
Immaculate Karimi, Undugu TV.